Naam, sadakta sana, ambapo ninawajia moja kwa moja kutoka katika eneo bunge la Kibra, na kwa sasa niko hapa katika mtaa wa Kamkunji ambao ni mtaa ambapo marehemu Ken Okoth aliweza kulia hapa, na sana sana wakiwa wachanga. Alipokuwa mchanga aliweza kucheza hapa sana, alipokuwa akiendelea kuwa mtu mkubwa. Kumbuka kwamba Ken Okoth ndiye alikuwa anawakilisha eneo bunge hili la Kibra katika bunge la taifa, na ni pengo ambalo ameweza kuacha miongoni mwa wenyeji hapa baada ya yeye kuaga dunia, na ningependa tu kujua wanahisi vipi, maanake kumbuka kwamba aliweza kutetea kiti hiki katika uchaguzi wa mwaka wa 2017 na akaweza kushinda, na hata wakati wa kinyang'anyiro cha kuweza kuwania ile tiketi ya chama cha ODM pia aliweza kushinda kwa kupata zaidi ya kura 7,000 na kuweza kutetea kiti chake kuendelea kuwa mbunge wa eneo bunge la Kibra. Hebu nikuulize, waitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Stephen Nyamoke.
Wahisi vipi kutokana na huu msiba ambao umekumba eneo bunge la Kibra?
Tumekuwa hatukutarajia ati tutasikia kwa redio na TV ati mheshimiwa wetu amekufa.
Na ni nini utakosa kutokana na mkasa huu ambao umewakumba nyinyi hapa, haswa ukirejelea mbunge wenu Ken Okoth?
Tutakosa vitu mingi kwa sababu kwa upande ya masomo alikuwa anasaidia sisi wote. Sasa wamama wamekuwa sasa wanalia kila mtu kwa sababu vile tutapata hiyo basari vile tulikuwa tunapata, sasa tutakosa. Ukiwa na shida, ukienda kwa ofisi yake unakaribishwa, unaandaliwa mzuri.
Alikuwa ni mtu wa aina gani kwenu?
Mheshimiwa wetu hakuwa anabagawa watu, aliweka kila mtu kwa ile nini equal, yes.
Asante sana. Hebu nizungumze na mwingine pia. Chap chap. Ndugu waitwa nani?
Mimi naitwa Edward.
Naam, wewe mheshimiwa utamkumbuka vipi?
Mimi ni mkaaji wa Kibra na ni huzuni sana kupoteza mbunge wetu Ken. Ken amekuwa mtu humble, amekuwa akitusaidia katika masomo. Tukiona ni ule mtu ameishi na sisi hapa, na tumehuzunika sana kumpoteza kwa wakati huu.
Naam, na wewe wasemaje mami? Wamkumbukaje mbunge aliyekuwa mbunge wa hapa hivi Kibra?
Kwa majina naitwa Nancy Achieng. Mimi nikuombea kwa kuhusu mbunge yetu. Walitusaidia hapa sana. Mimi ni mzazi wa Olympic. Kuna vitu zingine, vitu mingi walitufanyia hapa Olympic. Walitubaia basi, watoto walikuwa na nini vizuri. Mimi nauza omena hapa Kamkunji, kuna venye alini boost. Kuna time mtoto wangu alikuwa mgonjwa serious, singeweza hata mamangu angenipatia hiyo pesa ama brother yangu. Ken Okoth ndiye alinisaidia na pesa nikapeleka mtoto wangu Kenyatta. Hiyo tu ndio naweza sema juu kwa saa hii nasikia uchungu sana.
Hebu nizungumze pia na kina mama wengine upande wanasema kwamba, hebu wewe wasemaje?
Mimi upande wangu nahuzunika sana. Ken Okoth ni mtu hakuwa anabagua ni mtoto wa aina gani, amekuwa akisaidia watoto sana sana. Hapa Kibra kuna watoto mayatima anasaidia. Nashindwa vile amekufa hivi, watoto wataenda wapi ama watasaidika aje?
Naam, na wewe wasemaje?
Kwanza Ken Okoth ni man of unity, amekuwa akisimamia basari vizuri. And then upande wa kazi pia hakukuwa na bagua, alikuwa anapatia kila mtu kazi kulingana na uraibu yake, wala sio kelele na wala maneno yoyote.
Naam, tunazidi kupiga kambi hapa katika eneo bunge la Kibra, na unajua kwamba kwa sasa wenyeji sasa itabidi waweze kuweza kushiriki katika uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa baadaye ili waweze kumchagua mtu mwingine ambaye ataweza kuwakilisha katika bunge la taifa. Kwa hivyo tunazidi kupiga kambi hapa na tutaendelea kukupasha jinsi mambo yanavyojiri hapa. Kutoka katika eneo bunge la Kibra, mimi ni Vincent Oduor.